Za kweli amna namna, kuna chuma hizi tatu yaani hizo chuma tatu za uhakika, ila Mamelodi akifanya jeuri, akitaka kuonyesha mpira wao, baba mnao unasimama hapa Benjamin Mkapa, mnao unasimama
Tatu. Lakini Mamelodi wenyewe wapo hapa.
Mamelodi hatuogopi.
Baba, mambo vipi? Nyawa. Wewe Mamelodi kweli au una kivuli cha Mamelodi?
Naitwa Mvala.
South Africa. Wazee wa buzu buzwe. Bunjani. Makanja wena.
Nasemaje? Huu ni Mamelodi wa mchongo, ila sasa na sisi tunahitaji hata wa mchongo waje wengi. Yanga sasa ni bora. Yanga sasa wewe unazungumzia Djigui Diarra, golikipa AFCON baba.
Ndio. Ndio.
Unamjua upande wa kulia, hakuna yao jeshi.
Ndio.
Kuna waziri wa maji wa Malisa Mtambala, Rubeka kushoto.
Kwa. Ndio. Ndio.
Namba 4, mtu mfupi ana akili nyingi, Digi Defender Jiko Njogu. Alafu kuna Tizi Mkazi, Andarani Obaka baba.
Paka.
Toka Zanzibar namba 6 namjua. Ali Daudi daktari wa mpira baba.
Ndio.
Sio nielewa vizuri.
Namba 7.
Namba 7 anamweka mzao kuchomekea Max Nzengeli tena anaingia ndani. Sio nielewa. Namba 8, namba 8 anamweka Mudasiri mwenye siku yake muda dei.
Namba 8. Ndio.
Sio nielewa vizuri.
Simu zite.
Oya, simu zinaita leo hapa. Mamelodi akijifanya jeuri huyu Ubuntu Boso atakuwa Ubuntu Bwatwa. Yaani atabwata hapa oya, semi sana. Namba 9.
Namba 9.
Namba 9 yote. Namba 9 Yanga nzima inafunga. Mimi shabiki nafunga, kiongozi anafunga. Ila kwa sababu ni mpira, namweka Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda. Namba 10.
Sunday Boy namba 10. Baba ufunguo baba. Ufunguo mwenye funguo zake mjini Aziz Ki, professional player, mguu wa kushoto, anapiga kushoto anafikia kulia baba. Akipandisha bukta watu wote wanakimbia, wakina tembezana wataanza kuamka bila wale. Lakini mwambie Aziz Ki usikunje bukta utatisha watu. Cheza mpira onesha kiwango. Namba 11 kama kawaida mtaalamu mwenye bichi lake mjini. Pacome Zouzoua Zidane wa Ivory Coast. Tanzania tunamuita Ronaldinho Gaucho baba. Tumeongeza jina lingine Gaucho. Kwa sababu ule ufundi anaofanya baba haijatokea. Leo hapa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa na kwa Benjamin Mkapa baba.
Ndio.
Sundown atoki baba. Labda juu acheze wapi? Acheze juu, acheze chini. Chuma tatu.
Lakini jana mtani wako ameweza kupoteza. Naye alijitamba kama hivyo kwamba anaweza kumtoa National Ahly, anaweza kumfunga National Ahly, amepoteza kwa goli 1-0. Leo unajitamba kwamba unamfunga Mamelodi. Mamelodi ana kikosi kipana. Mamelodi ni bingwa mtetezi wa mashindano ya Africa Football League.
Ya, nakubali ubora wa Mamelodi tunauheshimu, tunakubali. Lakini leo atatusamehe. Kuhusu mpinzani wangu Simba Sports. Simba kilichomfunga alicheza mechi yetu kabla ya kucheza mechi yake. Simba akacheza mechi yetu kabla ya kucheza mechi yake. Hicho ndicho kilichomfunga nini? Kilichomfunga. Na leo tunamwalika aje tena aone burudani. Mpira utapigwa mwingi mpaka utamwagika brother. Niamini mimi brother. Master Gamondi, injinia yuko juu, tajiri karibu anafanya. Oya, ogopa tajiri anapiga pozi hii. Ogopa tajiri anafanya pozi hili. Soma pozi tajiri. Ah, Ghalib Said Mohamed yuko juu, yuko VIP pale. Injinia, profesa mwenyewe injinia, Master Gamondi chini. Baba.
Ngoja mpe nafasi kwanza mpinzani wako. Bwana, kwa majina kwanza unaitwa nani?
Yeah. Mimi naitwa Napoli Mtwara.
Napoli Mvara. Nyumbani kabisa South.
Nyumbani kabisa South, ila nimekuja huku kama miaka 7 8.
Ndio. Bwana, leo naenda kucheza nusu finali, robo finali ya kwanza. Nacheza katika uwanja wa ugenini, kucheza na Yanga. Yanga mchezo uliopita katika mashindano ya shirikisho amecheza finali. Ugumu wa mechi unaizungumziaje?
Mechi ni ngumu, tuliambiwa wapinzani wetu hata wale kucheza fainali watu wako vizuri.
Ndio.
Lakini pia uzuri wa Simba ni mkubwa sana, mkubwa sana. Yaani ubora wetu sisi hatuna uwanja ugenini, sisi tunashinda popote pale, kwa sababu hata tukiwaga nyumbani kule hatuna mashabiki wengi. Kwa hiyo sisi tunashindaga kwenye uwanja wowote ule. Kama nakumbuka game ya Pyramid tulienda kushinda kwake kule, walikuwa wanajua watafuzu, tukashinda kwake kule. Kwa hiyo hata hapa leo hatuongei sana, lakini tukishinda yale lazima tutashinda hata moja mbili. Hatuna sitaji ushindi mkubwa sana. Ushindi mkubwa tunaenda kumaliza nani nyumbani, lakini hapa tutashinda hata goli mbili, yani hiyo ni lazima.
Nipe mfungaji bora, mfungaji wako leo atakuwa nani kwenye kwanza?
Kwa kweli.
Bwana amemwandika Mokwena, lakini mbele anapita Shalulile. Je, ataanza Mokwena ama Shalulile? Lakini kule kuna Stephane Aziz Ki, kule kuna Max Nzengeli, kule kuna Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua, mtaalamu Ronaldinho wa Bongo. Baba anasemaje? Kijana amejitahidi kuelezea Mamelodi. Mamelodi ni kweli wana timu nzuri, wana uwezo mzuri, wana benchi nzuri, lakini wamekuja Tanzania, nchi ya Mama Samia kwa sasa, lakini ni ya Julius Nyerere, nchi ya Nyerere washakanyaga. Baba, hakuna swali ya mtume yoyote. Wamekuja wakati mbaya. Mamelodi wamekuja wakati mbaya, wamekuja wakati mbaya. Kwa sasa Yanga haina Mamelodi, haina yoyote atakayekuja hapa.
Yeyote atakayekuja kwa sasa, kwa wakati huu, Yanga tunataka jambo letu. Baba yetu toka tukazuiliwa jambo letu.
Bana, shukrani sana.
Tuko pamoja, naitwa Pancho Latino toka Kivule Mwembeni.
Kivule Mwembeni.
Yeah, Kivule Mwembeni.